Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena wa kipindi cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo basi kipindi chetu hiki kimetoka nje ya studio tukiwa hapa wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, na mtaa wenyewe unaitwa mtaa wa Mtakuja kama mnavyoona. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tukishirikiana na Global Publishers, mwandishi wa habari Imelda Mtema ambaye ameweza kutuletea habari hii na kuweza kuwa nasi hadi hapa kutuonyesha matatizo wanayokumbana nayo wanawake wenzetu hapa nchini Tanzania. Mwanamke huyu tunayekwenda kumuona, Zuhura Juma, ni kati ya wanawake wengi wanaopata matatizo ambao wamekuwa wakiomba misaada kupitia vipindi mbalimbali, na hatimaye basi sisi tumeweza kupokea ombi lake na kufika hapa eneo hili la Mtakuja, wilaya ya Temeke, kumsikia dada yetu Mtanzania mwenzetu, mwanamke mwenzetu, mzazi mwenzetu akituambia ni nini hasa na nini anachowaomba Watanzania. Watazamaji wangu, tuongozane. Ni mimi Hoistem nikiwa na Kim Magawa na Imelda Mtema siku ya leo. Ongozana nami, kipindi ni Mimi na Tanzania.
If I should stay, well, I would only be in your way. And so I'll go, and yet I know that I'll think of you each step of my way. And I will always love you. I will always love you.
Mtazamaji, ni katika nyumba, chumba na eneo ambalo anaishi dada yetu mpenzi Zuhura ambaye atajitambulisha kwa kirefu zaidi. Lakini mpenzi mtazamaji, kikubwa hapa ni mambo ambayo mimi na wewe Mtanzania yote au binadamu yoyote duniani anaweza kukutana nayo. Ni hadithi yake ambaye anataka kutuambia, basi tumsikilize. Labda wajitambulishe kwa Watanzania, unaitwa nani, una miaka mingapi na ilikuwaje umefikia hapa ulipo, umefikiaje hapa kuishi hapa?
Mimi naitwa Zuhura Juma Matata na miaka 27 na hapa ninapoishi nimeolewa.
Na kabla ya hapo ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa nakaa Kijitonyama.
Na umeolewa kwa muda gani sasa hapa?
Ni mwaka wa 6 sasa hivi.
Mwaka wa 6. Na baada ya kuolewa, ulivyoolewa, wakati unaolewa ulikuwa mzima kabisa ama ulikuwa una tatizo ambalo unataka kuambia Watanzania siku ya leo?
Hapana, tatizo hili limeanza miaka karibuni 9 iliyopita.
9. Kwa hiyo kama umeolewa miaka 6 iliyopita, ina maana lilikuwa limeanza.
Lakini halikuwa hivi ambavyo lipo sasa hivi.
Hebu tupe hadithi ni nini ya sasa Watanzania watakuwa sasa hivi na shauku ya kujua tatizo lenyewe ni nini, ni nini ambacho kimekusibu na kwa nini tuko hapa.
Okay. Huu mguu ulianza uvimbe wakati niko mjamzito, na baada ya kujifungua ukawa haujarudi. Ni mjamzito mtoto wangu wa kike ambaye sasa hivi ana miaka 8. Yaani mguu ulianza kidogo kidogo kama vile mtu mwenye pressure ya mimba. Baada ya kujifungua wakasema kwamba utarudi kwa sababu ilikuwa imevimba yote, ukawa umerudi mmoja, mmoja ukawa haujarudi. Lakini kadri siku unavyozidi kwenda unakuwa unavimba taratibu taratibu mpaka sasa hivi hapa ulipofikia. Na nilienda Muhimbili ikawa nimehangaika kwa hospitali za hapa Tanzania lakini ikawa imeshindikana. Mwisho wakaniambia kwamba natakiwa nisafirishwe kwenda nje.
Una vyeti vyovyote vya hospitali?
Ndio ninavyo.
Tunaweza tukaviona?
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, tutarudi tukiangalia vyeti vyake na tusikie hadithi kamili kwamba yeye sasa hivi na hali hii ya mguu anafanyaje kazi kuhakikisha anawapatia watoto chakula, kujikimu yeye mwenyewe na mume wake anamsaidiaje katika suala hili. Na suala litakalofuata ni kuwaita tena Watanzania wakati ule mwingine ambao kila siku nikisema nasema nyie ndio mnaotuwezesha. Basi usiondoke katika TV yako, tutarudi muda si mrefu. Endelea kutazama kipindi cha Mimi na Tanzania kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa.
Hiyo ni midundo ya ngoma za asili na watu huicheza. Lakini hapa msanii huyu anachora picha kwa kutumia rangi mbalimbali ili kuonyesha ubunifu wake.
Huku nako msichana anaonyesha urembo wake wa asili kwa kutumia vitu asilia. Hii yote ni sanaa na ubunifu katika Profile in Style, Jumatatu saa 4 usiku hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.
Mtazamaji, tumerudi tena kipindi ni Mimi na Tanzania. Tuko hapa wilaya ya Temeke, mtaa wa Mtakuja, tukiwa na dada yetu Zuhura Juma ambaye ana matatizo ya mguu ambao umevimba. Tutauona muda si mrefu, na tayari tumekwishaona vyeti ambavyo amefanyia vipimo. Tunataka tuvisome mbele yenu, alafu tuendelee na mazungumzo naye. Zuhura, kwa hiyo aliyekupa oda ya kwenda kufanya hivi vipimo ni kutoka hospitali gani? Manake hii ni Muhimbili na ilikuwa 2013.
Muhimbili. Tatu. Na ni baada ya kulazwa, baada ya kuruhusiwa ndo nikaandikiwa hivyo vipimo, nikapima nje ya Muhimbili.
Na kwa nini ulilazwa?
Ni mguu ulikuwa umetoa vidonda. Ulikuwa umevimba kiasi cha kutoa vidonda. Yaani huwa una kawaida ya kuvimba na kutoa vidonda, unamwagika maji. Ndo nikawa nimelazwa.
Labda kabla sijasoma hii ripoti kwa Watanzania, labda waangalie wakiwa wanasikiliza ripoti waone na mguu kama utaturuhusu, kusudi tujue nini tunachokizungumzia hapa. Kwa hiyo mguu kama hivi ninavyouona sasa hivi, nikiugusa hivi unasikia chochote? Unanisikia?
Nasikia. Nasikia.
Hata nikifanya hivi unasikia au unahisi tu umepigwa?
Na najua nimepigwa.
Unasikia. Kwa hiyo sio kwamba imekufa ganzi.
Hapana, ganzi haujafa.
Na ni miaka 9 ulianza tu kama mguu wa ujauzito ule wa kuvimba.
Ni kama vile mtu mwenye pressure. Ndio ulianza hivyo.
Taratibu miaka 9 leo hii umefikia hapa. Na kama ulivyo sasa hivi bado unaweza ukatembea?
Hapana, kwa sasa hivi kwenda mbali siwezi, labda ni chooni tu na kurudi. Lakini mwendo mrefu siwezi.
Na ukisimama unakanyagia ama unafanyaje wakati unatembea?
Nakanyaga. Nakanyaga, lakini umekuwa mzito, nafanya kama na uburuza fulani.
Na hii inakuwa ni nini?
Hii ni baada ya kuwa vidonda sasa vikitoka, vile vidonda vikishapona ndio vinakuwa kovu kama hivi. Yaani hata umote ni vidonda, baada ya kupona ndio linakuwa unakaa kama hivi.
Inakuwa kama hivi. Kwa hiyo kuna dawa ambazo unakuwa umepewa Muhimbili kwa ajili ya kujipaka, kunywa.
Ni kuna dawa napaka na vidonge na meza kwa ajili ya kuzuia hata maumivu, kwa sababu una maumivu unauma.
Na madaktari wanasema wa Muhimbili ndio wakupa hii kwamba uende ukatibiwe nje.
Ya mwanzo alinipa hivyo, lakini juzi juzi baada ya kutolewa matangazo, kuna rafiki zangu ndo walihangaika wakawa wamepata fomu. Nikajaza fomu Muhimbili ya referral, lakini bado haijatoa majibu. Tangu mwezi wa Ramadhani tulijaza.
Ya kupelekwa nje. Na unataka ulikuwa unajua unataka kwenda wapi au unajaza tu alafu baadaye serikali ndio inakupeleka au ulikuwa unategemea nini?
Lakini bado majibu hatujapata. Ile fomu walisema kwamba unajaza alafu inapelekwa wizarani. Yaani baada ya mwezi unakuwa umeshapata majibu ni kwamba unatakiwa kupelekwa India. Yaani kwa sababu tulijaza kila kitu kutokana na hili tatizo langu.
Pole sana. Pole sana. Sasa labda turudi tusome medical report iliyotolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tarehe 4 mwezi wa 4 2015, na nitaomba Watanzania 13, na nitaomba Watanzania mniwie radhi, mimi sio daktari, naona kuna maneno ya kidaktari hapa. Nitayasoma kama yalivyoandikwa, ni kwa lugha ya Kiingereza. Medical report to whom it may concern. Reference Miss Zuhura Juma Matata, 28 years, female, Rega, sijui ni nini lakini wanasema 727167. The above mentioned patient has been attending our surgical clinic with her swelling of lower limbs, LR, which is painless. She did batteries of investigations and Doppler ultrasounds revealed severe subcutaneous edema without DVT. We do recommend this patient to be referred abroad for possible CET and plastic reconstructive surgery, since we lack those facilities in our setup. Regards, Dr. Nyangasa, BJMD PhD, Consultant Cardiovascular Surgery, Muhimbili National Hospital. Mpenzi mtazamaji, tumesikia daktari ametoa oda hapa Kwenye maelezo yake wamekubali kwamba mgonjwa huyu apelekwe nje ya nchi kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kufanyiwa operation hiyo ya surgery kuweza kupunguza mguu wake, kwa sababu hospitali ya taifa ya Muhimbili haina vifaa hivi vya kufanya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hii ni hatua yetu ya kwanza kuwaonyesha kwamba tayari dada yetu amejitahidi kutaka kutibiwa nchini Tanzania. Hospitali ya taifa wamekubali kwamba hawawezi kufanya operation hii na ni wa kupelekwa nje. Tuambie Zuhura, unataka kujaza fomu hii. Msaada wowote ambao unaupata labda kwa familia, ndugu, katika kuhakikisha wanakupeleka nje kwenda kufanyiwa operation hii?
Ndugu zangu wamekuwa wanahangaika sana kwa sababu mguu, yani kwa hapa ulipo una gharama, dawa, yani kila siku asubuhi, mchana, jioni inabidi umeze dawa. Nashukuru Mungu ndugu zangu hawajanitenga, ndio wamekuwa wakinisaidia pesa za matibabu.
Una shughuli gani unayofanya sasa hivi?
Mimi kwa kweli sasa hivi sifanyi kazi.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo anafanya kazi yeye.
Anafanya kazi, lakini ni umeolewa tunaelewa, lakini ni mtu ambaye anakupa ushirikiano, ambaye anakusaidia kuhakikisha hali kama hii, na yeye anakuwa sasa ndio baba na ndio mtunzaji na ndio msaidizi, kwa sababu yule ndio tegemeo lako la kwanza.
Kwa tatizo hili la mguu hapana. Yani hana ushirikiano wote kwangu.
Na kwa nini hivi?
Sijui imekuwaje.
Na ni mume wako na baba wa watoto wako.
Lakini ndio ni baba mtoto wangu wa kiume.
Lakini ndoa aliyekuja akakuoa na ameishi na wewe, baada ya kupata tatizo hayupo. Na ukimwambia au ndugu zako wakizungumza naye anasemaje?
Ndio. Tumejitahidi kuitisha vikao vya familia. Anasemeshwa, lakini vikao vile vimekuwa havina majibu yani.
Na mara ya mwisho kumuona hapa ni lini?
Ameondoka leo asubuhi nyumbani hapa. Ana kawaida siku nyingine anarudi, siku nyingine ndio hivyo.
Na anazungumziaje wewe kama kupelekwa nje, labda kutoa msaada wake?
Yani kwa swala tu dadangu mara nyingi huwa anamuita. Anamwambia kuhusu swala la mkewe inabidi asafirishwe, je una mchango gani? Lakini majibu anayotoka kwake kwamba yeye hahusiki na hili swala langu. Kwa maana ni ndugu zangu ndo wanaohangaika na mimi pamoja na marafiki tu ambao nilisoma nao primary. Ndio ambao wanahangaika. Kwa sababu hata hiyo fomu ni marafiki tu ambao nilisoma nao primary ndio walitafuta Muhimbili.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe kwenda hivi huwezi.
Siwezi
Na kutoka hapa tumekuja na wenyewe tumetumia taxi, kuna umbali sana kutoka mjini mpaka hapa.
kutoka hapa, ni kweli.
Kwa hiyo na hivi huwezi kupanda hata basi.
Hapana. Yaani kama hivi ningeenda hospitali kama si shemeji yangu kuja kunipeleka, ni rafiki yangu ambaye nilisoma naye primary. Ndo anakaa maeneo hapa Temeke, lakini kwa upande wa kule ndo huwa anakuja kunichukua na kunipeleka.
Watanzania wengi wanakutizama sasa hivi. Kipindi chetu ni kipindi cha jamii, na leo hiki kiko kwako, lakini kesho kinaweza kikawa kwa mwanamke mwingine kama wewe au Mtanzania mwingine. Kwanza wangependa kusikia kutoka kwako mdomo kwa mdomo. Mimi tu ni agent wa mawasiliano, lakini wewe unawaambia nini watazamaji? Unawaomba nini watazamaji?
Mimi kwa kweli ninachokiomba ni msaada tu ili niweze tu angalau kupona hili tatizo la mguu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaniendesha muda mrefu. Nimekuwa siwezi kufanya kitu chochote. Niko nyumbani mimi na watoto wadogo ambao wananitegemea kama mama. Inafikia sehemu na naumia kuona watoto wangu wananitegemea hali ya kuwa siwezi kufanya kitu chochote juu yao. Nitategemea watu mpaka lini? Ina maana ndugu wapo, lakini pia wana maisha yao na watoto wao na familia zao. Mimi angalau tu ningepona mguu nikafanya yangu, ningeshukuru. Yaani kitu ambacho nakiomba kwa Watanzania ni msaada ili mimi niweze kupona mguu.
Kwa hiyo ni msaada ambao sasa unausemea Zuhura. Pole sana, najua ni kitu ambacho kinauma. Wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke, tunayajua haya. Lakini ni msaada. Ukisema msaada ni overall. Umeshaambiwa kwamba unakwenda, unatakiwa uende ukafanyiwe nje. Una idea yote ulipokuwa unataka kwenda kufanyiwa operation hii, au kuna mahali umeshawasiliana na madaktari? Tunataka tutujue na sisi tuangalie jinsi ya kuweza kusaidia.
Walisema ni India. Kuna kipindi walikuja madaktari kutoka India Msasani, ikawa nimeenda kuonana nao, lakini ilishindikana kufanyika kukutana na mashine. Tanzania hazipo. Kwa hiyo wakanambia ni lazima niende kule kwao ndio nikafanyiwe, lakini sijajua ni sehemu gani, sijaongea nao.
Na wala hujaweza kujua kiasi cha gharama.
Hapana, kwa gharama kiasi maalum hatujajua, lakini walituambia si chini ya milioni 30.
Milioni 30.
Yeah.
Kama sisi kama kipindi na kama wanajamii vile vile kushirikiana na Global Publishers tuliweza kufanya kupeleka Mtanzania mwingine, na tunaamini kwamba uliona katika kipindi mtoto Hamisi, na nimekuja na Imelda hapa, Imelda ambaye alikwenda na huyu mtoto India na gharama zake hazikufika milioni 13 katika operation yoyote ile. Lakini kikubwa tutajaribu kupiga simu sasa hivi India, tuzungumze na daktari kama inawezekana, tuangalie kama ataweza atapokea au tutampata. Tukimkosa tutaangalia ni kiasi gani ambacho tunaweza tukapata. Lakini kikubwa hapo naomba msaada wa kwenda kufanyia operation na huchagui hospitali.
Chochote.
Mpenzi mtazamaji, tutarudi sasa hivi. Wewe unayetizama kipindi, nenda kachukue kalamu, chukua simu yako kama iko mbali, tutakutajia namba muda si mrefu uweze kumsaidia dada yetu Zuhura Matata ambaye anaomba msaada kwenda kufanyiwa operation hii. Na sasa hivi tena shime tushikamane, tuhakikishe tunaweza kumtoa mwanamke mwenzetu katika matatizo kama haya. Ameshakwambia watoto wake wawili hawa umewaona, na ndio yeye ndio mama tena amekuwa baba, lakini hajui cha kufanya. Lakini mimi na wewe tunaweza tukamrudisha katika hali yake na kuwakomboa watoto kama hawa. Tutarudi tuwasikie pia mtoto wake mmoja atuambie wanasoma wapi, wanapenda kuwa nani baadaye. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, nikitokea Temeke siku ya leo. I'm calling from Tanzania. Is this Dr. Raja?
Okay. Raja is operating in the theater.
Dr. Raja is where?
Raja sir is in the operation. Is operating in the theater.
He's operating.
He will come after 2 hours.
Okay, we are the clients from Tanzania. We brought a Tanzanian young guy that you guys did very well, and he is back.
Okay.
But we were calling to consult. We have another patient right here as I'm talking to you. You are on the record.
You please send mail, madam. Please send mail to rajahan@bsnl.com.
So, all right. We'll try to call the hospital to get the line so we could write to Ganga Hospital to get a good quotation, because we are doing social work in Tanzania and we want to send another woman for another operation there.
No, whatever the case may be, don't worry, but please send mail rajahan@bsnl.com. E for victory.
Okay, thank you so much.
Right.
Mtazamaji, tulikuwa tukizungumza naye mmoja wa madaktari bingwa nchini India, Ganga Hospitali, ambapo alifanyiwa operation mtoto Hamisi na akarudi salama. Alikuwa na mguu uliovimba kama huu, lakini niseme ukweli, mguu wa mtoto Hamisi ulikuwa ni robo wa mguu tunaouona hapa. Mpenzi mtazamaji, kama mtaniruhusu, unaweza ukaangalia, angalia mkono wangu huu ulivyo mrefu. Nikifanya hivi bado si kutoka hapa mpaka hapa bado sijamaliza kumshika au kuzungusha mkono wangu. Kwa hiyo mguu unaonekana ni mkubwa sana. Siwezi kusema ni kilo ngapi, lakini kwa kuangalia haraka haraka sio chini ya kilo 75 80. Mguu tu mmoja mwanamke huu anaoishi nao, anaoteseka nao. Lakini kikubwa Ganga Hospitali wamekubali, wamesema tuwaandikie email na tuwatumie picha ya mguu huu na vyeti ambavyo wanaweza vikawa supporting document kwa wao kuangalia na kutuambia lini tunaweza tukampeleka. Lakini mpenzi mtazamaji, kikubwa sio lini sasa. Tunajua tutapata appointment hii Ganga kwa ushirikiano wao mzuri waliotusaidia mara ya kwanza. Lakini kwa sasa, je, pesa hizi tunazipata wapi? Mpenzi mtazamaji, ni mimi na wewe. Najua sasa umekushachukua kalamu yako, umechukua karatasi yako na ulichukua simu, basi kaa tayari. Zuhura atusomee namba yake ya simu ambapo atachangiwa pesa hizi moja kwa moja. Mkipiga simu, mkiandika, mjue simu hii, namba hii ya simu inakwenda katika mchango wake wa simu alionayo yeye, na tutawaletea majibu ni kiasi gani amepata. Lakini kwa wale wanaotaka kuchangia mchango mkubwa, kuna mashirika ambayo yanasema tunataka kutoa milioni 3, Hoisi tunataka kutoa milioni 5. Mnaruhusiwa kumpigia simu moja kwa moja, kuwasiliana nasi kupitia kipindi cha Mimi na Tanzania. Nenda kwenye Facebook, kwenye email yetu, website yetu, utakuta email, utakuta namba za simu, tupigie na tutakupa maelekezo jinsi ya kutuchangia pesa hizi. Nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania mmeweza kuendelea kutusaidia. Naomba Zuhura ataje namba na nitarudi tena kwenu kuwasomea matokeo ya Sofia, Mama Sofia aliyepata kansa ambaye mmemchangia vizuri sana na ameanza matibabu na anaendelea vizuri. Zuhura, Watanzania wanakusikiliza. Umeomba msaada, wanaomba uwatajie namba zako za simu ambazo wanaweza kukutumia pesa.
Namba yangu ya simu ni 0717 31 95 55.
Rudia namba yako.
0717 31 95 55.
0717 31 95 55. Iko wapi simu yako? Okay, inaita. Kwa hiyo hii namba ndio ya kwako. Sawa Zuhura, kila laheri na pole sana. Lakini Watanzania, kuna wanawake wengine wanakutizama na wanajiuliza kama mwanamke kama huyu amekutana na hili, na labda umeshayaona maisha, umeshaona vitu ambavyo unakumbana navyo. Unaambia nini wanawake wanaokumbana na matatizo kama haya ambao wanakutizama sasa hivi?
Cha msingi kwanza ni stahamala kwa binadamu. Unajua mitihani kwa binadamu inakuwa inatokea, lakini inategemea mitihani ile wewe mwenyewe unaipokea vipi. Kwa sababu kuna wengine akipata mtihani kidogo basi hata akili pia inakuwa haifanyi kazi sawa sawa. Lakini mimi namshukuru Mungu anaweza kunipa ufahamu na kuangalia watoto wangu mpaka leo hapa nilipo. Nashukuru Mungu kwa hilo. Yaani naumwa sawa, lakini sijapoteza kusema, sijakata tamaa ya kusema kwamba sitakuja kupona na wala sitakuja kushughulika kwa ajili ya watoto wangu. Yaani kikubwa binadamu ni stahamala na usikate tamaa katika maisha. Kwa kuwa chochote naamini kinaweza kutokea.
Labda tungependa tuzungumze na mtoto wako huyu mkubwa. Njoo Samia, utuambie unasoma wapi na una miaka mingapi?
Nasoma Madenge na miaka 8
Una miaka 8. Ukimaliza shule unapenda kusoma mpaka wapi?
mpaka form 2
Mpaka form 2 tu. Ukifaulu form 2 unaenda kusoma wapi?
chuo kikuu.
Chuo kikuu. Ukimaliza chuo unapenda kuwa nani?
Napenda kuwa daktari
Unapenda kuwa daktari. Sasa mama daktari, kwa nini unataka kuwa daktari?
ili niweze kusaidia watu.
Kwa sababu nataka kusaidia pia mama anaumwa. Pole. Sasa kuna watoto wengine na wenyewe wanatazama kipindi sasa hivi wa mama, kama mama alivyo hapa na mimi, wanataka kujua kama wanataka kukusaidia wewe uweze kuwa daktari. Unawaomba nini? Watazame kwenye kipindi hapa, waambie.
Naombeni msaidie ili niwe mkubwa nipate kuwa daktari.
Umalize shule. Lakini unajitahidi shuleni, unasoma. Unakuwa wangapi?
Mwingine akuwa wa kwanza, mwingine akuwa wa pili.
Wa kwanza au wa pili? Hongera, hongera sana eh. Uendelee kumsaidia mama, usichoke, sawa eh? Msaidie na mdogo wako, sawa? Haya. Tumemsikia Zuhura amewaeleza na tumemsikia mwanae ambaye anataka kuwa daktari aje amfanyie mama yake operation, lakini inaweza ikachukua miaka mingi sana kabla hajaweza hata kushika mashine za kufanya operation, akiachilia mbali kuvaa lile joho jeupe la kuingia katika wadi. Lakini hapa ninaye Imelda Mtema ambaye kama mnakumbuka ndo alisafiri na kijana Hamisi kwenda Ganga hospitali. Tunataka atuambie ilikuwaje, maana yeye tena ndo katuletea habari hii hapa na tumeshamuona mgonjwa huyu Zuhura. Atusaidie nini ambacho anaweza akatuongoza kuhakikisha kwamba Zuhura anaweza kufanikiwa katika hospitali ambayo alishasafiri na mtoto huyu na aliona teknolojia zao.
Kwa kweli mimi na imani kubwa sana kutokana na hospitali nilivyoenda, nimeona teknolojia yao ni kubwa na madaktari wako makini sana. Na nikaona jinsi alivyofanyiwa Hamisi, alivyojaliwa na kuweza kutoka salama. Mimi ningeomba tu wa Tanzania, naamini kabisa Zuhura mguu wake utapona. Tukishirikiana kwa pamoja, tukimchangia mwenzetu, ana familia, ana ndoto zake nyingi pia, anataka kuona ndoto zake wakikua na wakitimiza ndoto zao. Naomba tena Tanzania tuungane pamoja kwa ajili ya kumchangia Zuhura ili na yeye aweze kwenda kupata matibabu Ganga Hospital.
Imelda, suala la uchangiaji saa nyingine unakuwa mzito kwa sababu namba inakuwa imetolewa moja, na hii imekuwa ni moja ya malalamiko. Na kama unakumbuka tunamchangia Selemani au marehemu Selemani au mtoto Hamisi, ilikuwa vile vile namba za simu zilitolewa kama tatu, lakini bado traffic ilikuwa kubwa, watu wakitaka kujua mambo mengi, na kuna wengine wanataka kuzungumza na wewe ulienda hospitali na uliyemuona mama huyu. Na tulikuthamini kwa hilo, tukakupa namba na ukaweza kuhakikisha tumechanga zaidi ya milioni 15. Namba ya Zuhura imetajwa, lakini tunapenda utaje namba yako ya kama unayo ya Vodacom, ambapo kama mtu hawezi kutuma Tigo akatuma Voda. Taja namba yako tafadhali uweze kuwasaidia Watanzania kuongoza mchango huu, tuweze kumsaidia dada yetu, mama yetu Zuhura.
Namba ya Vodacom ni 0754 021 31.
Rudia.
0754 021 31. Ndio hiyo namba ambayo naomba Watanzania tujitahidi tumsaidie mwanamke mwenzetu, tumsaidie mtoto wetu, tumsaidie mjukuu wetu.
ili naye basi aweze kupata unafuu angalau hata kuweza kujituma, kujishughulisha mwenyewe, aendeleze maisha yake pamoja na watoto wake.
Mtazamaji, kwa suala la Zuhura tunafika mwisho. Niwaambie kwamba tayari mmemsikia vizuri. Alikuwa ni mwalimu, anaweza akawa alikuwa anakufundishia mwanao, alikuwa anamfundisha jirani yako, na anaweza kuwa anamfundisha mwanao muda si mrefu. Lakini ni sisi kuweza kumchangia. Kutoa ni moyo, usambe utajiri. Tuanze sasa, tunaweza. Tumefanikiwa sana katika kuchangiana, katika kusaidiana kupitia kipindi hiki. Watu wengi sana mmewapeleka nje, wengi wamefanikiwa, wengi wamepona, na sasa hivi niko tayari kuwasomea suala zima tena mchango mliotoa juzi juzi wa Mama Sofia ambaye alikuwa na kansa ya saratani ya titi, na napenda nisome message ambayo ameituma hapa kabla sijawaaga rasmi. Sofia alikuja studio huyu, na tulivyokuja studio akaongelea swala lake, na kidonda chake kilikuwa kikubwa sana alafu kibichi. Kwa hiyo tukashindwa kukionyesha, kilikuwa sehemu mbaya, tukaweza kuonyesha Watanzania, lakini mimi na macho yangu niliweza kuona na nikwambie kilikuwa katika hali mbaya. Lakini ameniandikia message hapa, anasema, dada unisamehe, sikuweza kupokea simu, nilikuwa kanisani, ulivyopiga nilikuwa ibadani, hivyo nikakata simu. Lakini nikushukuru sana kwa michango walionichangia, nilipata 5,020,000. Watanzania 5,020,000 nimemchangia mama huyu Sofia. Nilibadilishiwa dawa Ocean Road hospitali, anasema. Kwa hiyo dawa alizokuwa anatumia amebadilishiwa sababu alikuwa ana uwezo wa kuzilipia. Mpaka sasa ninaendelea vizuri na kidonda kinakauka. Ila haikuwa kusudio langu kukata simu, bado anaendelea kuomba msamaha, lakini anasema usiku mwema mwanangu, na Mungu akubariki kwa kunisaidia mpaka nilipofikia, endelea na moyo huo huo. Sofia, nikutakie kila laheri, lakini shukrani hii moja kwa moja niirudishe kwenu wa Tanzania ambao mmeweza tena kumwokoa mwanamke mwingine. Ameshukuru, amesema ameanza kupona, kupata nafuu na vidonda vimekauka, anaweza kula vizuri sasa hivi. Niwaage siku ya leo, niwakumbushe tena ni swala zima, kipindi ni Zuhura Matata, mama yetu, dada yetu, Mtanzania mwenzetu huku Temeke katika mtaa wa Mtakuja, ambapo mmeona mguu wake ulivyo mkubwa na ana watoto, na ndio hivyo wanakwambia mume mwenyewe ni hakai, ni mguu nje mguu ndani, hata kama anamsaidia lakini bado msaada ule anaopata hautoshelezi, na anataka kurudi katika maendeleo yake afanye mambo yake, lakini kikubwa mguu umezidi, na ameambiwa tena tayari hospitali ya Muhimbili haiwezi kumsaidia kwa sababu hawana vifaa hivyo. Lakini sisi kutokana na mahusiano yetu mazuri na hospitali ya Ganga nchini India kupitia kwa Imelda Mtema tumeweza kuzungumza na madaktari na wako tayari kusaidia. Mmewasikia, tumeongea na mmoja wa madaktari bingwa amesema tupeleke picha sasa hivi, na tunapiga picha, tutapeleka moja kwa moja na kuwapelekea vyeti hivyo, alafu tutawapa majibu labda baada ya wiki moja kuanzia sasa hivi, wiki mbili, kuwaambia wamezungumzia wanaweza na lini amepata appointment. Lakini msiache kuchanga, tuanze kuchanga sasa hivi. Tuelewe kwamba kuna tiketi, kuna kusafari, kuna matumizi, kuna madawa baada ya operation. Kwa hiyo tunaiangalia hii operation angalau milioni 15. Ameongelea Zuhura milioni 30, lakini sisi tunarudi kwenye milioni 15 kwa sababu tayari Imelda amefika India na anajua gharama zake na anajua matumizi aliyotumia mara ya kwanza. Kwa hiyo tuanze na milioni 15. Mpenzi mtazamaji, tunaweza. Nikuage siku ya leo nikiwa na Imelda na Kim Magawa, anatokea hapa Temeke, mtaa wa Mtakuja. Ni mimi Hoi Stem, nasema alamsiki.